Kati.
Umekataa unyonge Dosa.
Eh, shakuwa tayari, ukishakuwa mkubwa kuna mambo unayaacha.
Ah, ushakuwa?
Ukishakuwa mkubwa kuna mambo unaachana nayo.
Kama yapi sasa?
Umeelewa?
Unaambiwa wewe leo huku, leo huku, kesho huku.
Ukiwa na maana gani?
Na wewe hujulikani bwana.
Kwamba mimi jinsia yangu au?
Uko upande gani?
Mimi niko upande wa kiume.
Sasa Dosa, kwani uelewe nini Dosa?
Ah, si ndio upande wa kiume?
Simba, Yanga, Azam.
Ah, Simba, Yanga, Azam. Fabi, kwanza karibu sana na nikushukuru kwa kufika. Mambo ni mengi sana. Mambo ni mengi sana, lakini kubwa zaidi kwenye ligi kuu. Ama umekuja na jambo gani zaidi ya ligi kuu?
Weekend ya moto Dosa.
Weekend lazima iwe ya moto. Lazima iwe ya moto kwa sababu pazia la ligi kuu limefunguliwa na vilabu ambao tunavisubiri kwa hamu kubwa vianze vicheze ligi kuu vimeshaanza. Juzi palikuwa na mchezo mmoja mkubwa Yanga vs Namungo, lakini jana pia tukashuhudia mechi nyingine ya Simba vs Kagera Sugar. Kila mtu ameshinda. Yes, kila mtu ameshinda Fabi.
Kwa mabao mengi.
Yes, ila Yanga amekosa clean sheet.
Hapo ndo unapochanganya watu sasa.
Sasa ndio uhalisia wa Fabi. Yanga kashinda goli 3-1. Simba kashinda 2-0. Maana yake Yanga amepoteza eneo muhimu ambayo eneo la nini la clean sheet, lakini kwenye mahitaji mama nikimaanisha pointi 3 Yanga amezichukua. Na kule Simba naye amepata alama 3 kwa kupata goli 2 kwa sifanyaje kwa 0, lakini yeye amepata faida ya kupata nini? Clean sheet. Sasa hapo nazingua nini Fabi? Fabi, mbona mpira unautengeneza kwenye uadui?
Kuna namna hiyo kupoteza clean sheet, kuna namna umeizungumza kwa utofauti na
Hapana, wewe ndio umenielewa vibaya. Ila mimi ninachoamini, pointi 3 ni muhimu sana kwenye mpira wa miguu, hususan kwenye ligi ya marathon. Lakini vile vile tunakuja mwisho wa siku tunahesabu clean sheet. Na clean sheet kwa kuwa tumeipoteza tunasema hapa tumefanyaje? Tumepoteza. Ama
Nakuelewa Dosa.
Ndio hivyo. Kabla tu haja wako na tutaleta vizengwe babi.
Umeona FBC wanasemaga ile VAR, nusu VAR ile ya Bongo.
Unajua Fabi, kuna wakati lazima kama wadau wa michezo, kama mashabiki wa vilabu vikubwa Tanzania na vilabu vyote, kuna nyakati lazima tukubali na tusimame na shirikisho la soka Tanzania TFF. Sio jambo dogo leo kama Tanzania tunanufaika na video supporter. Kelele zilikuwa nyingi sana msimu uliopita, 1, 2, 3, 4, lakini nao rais wa shirikisho la soka Tanzania TFF mzee wangu Wallace Karia amefanyaje? Ametuwezesha, ameweza. Lakini bado kuna watu watakwenda kifua mbele kwa ajili ya kumsimanga, kwa ajili ya kumtukana, kwa ajili ya kumsema. Msimu uliopita palikuwa na malalamiko mengi. Kuna watu wanaamini kwamba Yanga ilikuwa inapendelewa. Kuna watu walikuwa wanaamini kwamba Simba ananufaika. Lakini vile vile kuna watu wanaamini vilabu vidogo, vilabu vya kati vinanyongwa. Leo mwamba kutoka Tanga, Wallace Karia kaleta video supporter. Kwa nini tusisimame naye? Kwa nini tusimpongeze? Mpira umeacha manunguniko. Jana tumeona mechi ya Simba vs nani? Vs Kagera. Tukio lile alilofanya Duchu, kama ingelikuwa hakuna video supporter, ina maana nani Kagera angeonewa. Juzi nimeangalia mechi moja ya Polisi Tanzania na nani na Azam. Hansi Mabena kwa kushindwa kuitafsiri sheria 17 baada ya mchezaji wa Polisi Tanzania kuangushwa ndani la 18 na yeye akiwepo karibu, lakini alishindwa kuweka penalty.
Video support ikafanya.
Video support ikamuita Hansi, njoo uangalie. Je, Polisi Tanzania hakunufaika?
Hainufaika. Sawa sawa.
Kama ingelikuwa hakuna ile, je, Polisi Tanzania si angenyongwa? Kwa ndo maana nikasema kama wadau wa mpira, kama watu wa michezo, lazima ifikie wakati tulikumbatie na tulisupport nani shirikisho la soka Tanzania TFF. Leo kelele zetu, pongezi zetu tunazipeleka kwa Yanga na Simba kwa sababu wao tunaamini wanatuwezesha kwenye mpira, lakini Fabi hii nakwambia uondoka nayo. Kama kuna kiungo kinahitajika kulindwa na kutunzwa kwenye nchi yetu hii, hususan kwenye sekta ya michezo, mimi nakwambia Wallace Karia pamoja na timu yake wanapaswa kulindwa kwa nguvu kubwa sana kwenye mpira wetu. Wameweza, wamefaulu, na mimi naamini Tunaanza taratibu kwenye video supporter, lakini inshallah huko tunapokwenda tutakuja zaidi ya kwa wale watu wa Ulaya.
Tutakuja
kuwa zaidi ya watu wa Ulaya. Maendeleo Tutafika.
tutafikia kwenye VAR.
Maisha ni hatua. Kama vile mtoto anapozaliwa kuna step anafikia mpaka anakuja kusimama na kutembea. Sasa hapa tutamlaumu Wallace Karia? Kuna mtu mmoja juzi nimemsikia akanambia video support imeletwa kwa ajili ya kuwanyonga Simba. Mbona Simba alifanywa foul kwenye mechi ya Yanga video support akashindwa kutafsiri? Nikamwambia brother, hakuna. Hakuna, yani tusifike huko.
Wanaamini ile mwakani tena ina nguvu bwana.
Ha?
Wanaamini ile mwakani tena ile.
Hey.
Ah, ile namna ile.
Sasa Fabi, kwenye swala la mwakani hata umlete mtoto amezaliwa leo, akiangalia kikosi cha Simba, akiangalia na kikosi cha Yanga, lazima kuambia Yanga mwakani tena.
Sasa hiyo dosa hiyo iongee vizuri. Irudie tena.
Nimesema hivi, hata umlete mtoto leo kutoka kwenye tumbo la mama yake, ikimaanisha amezaliwa, alafu akipewa ufahamu wa kusema, achukue kikosi cha Simba, achukue kikosi cha nani? Cha Yanga, alafu muulize nani atakuwa bingwa hapa. Kabla ya ligi hata kumalizika atakwambia ni Yanga. Fabi, sisi Yanga tunaifahamu, tumeipambania. Yanga kuna kipindi Tunaifahamu, tumeipambania.
Yanga afanyaje?
Kuna kipindi Yanga tulikuwa tunakwenda kuiangalia, lakini tunajua fika leo anafungwa. Step tatu Yanga amepitia. Kuna kipindi kwa tunakwenda kuiangalia, unaona kabisa leo Yanga anafanyaje, anafungwa. Tuka struggle, tukapambana, ikafikia level Yanga kile ikienda kucheza uwanjani tunapata sare. Kama unakumbuka Yanga Cedric Kaze, tumesha kucheza tukapata sare 10 mfululizo, so 4 10. Kagera pale anatupa 3-3.
Niko chuo.
Bado hujaja kwenye tasnia hii.
Niko chuo.
Lakini leo nyinyi wanahabari baadhi na watu wengine mnatuona sisi masnichi. Mnatuona sisi mamluki. No, tunasema ukweli.
Sio wanahabari tu, hata Hata wafanyakazi wenzako wanasema
wewe si mwanahabari. Kina Lavu hao. Si mnaelewa? Yanga tumepita step tatu Fabi. Tumepita step ya kwanza, tulikuwa kila mechi sisi tunakwenda uwanjani tunaamini leo Yanga anafungwa. Tukaja step ya pili, ikawa tuna kila mechi sisi tunatoa suluhu. Na kwenye step hizo Simba ni wa moto kweli kweli. Sasa hivi tupo kwenye step ambayo Yanga kile ikiingia ni matokeo ya alama tatu. Hivi leo nani, kwa namna Yanga ilivyosajili, kwa namna Yanga inavyocheza, ni nani atakwenda uwanjani akiamini leo Yanga anaenda kupoteza mechi? Nani?
Labda itokee mambo ya mpira.
Kwenye football kupoteza kupo. Kwenye football kupoteza kupo. Na mtu anafungwa kwa sababu ya mistake ndani ya uwanja, lakini kuna timu inafungwa kwa sababu timu yake ni mbovu. Kuna vilabu vinapoteza mechi kwa sababu havina wachezaji quality. Sasa nenda kamwangalie Yanga. Yaani ukiona Yanga kafungwa basi ujue ni football. Tunatafsiri ile kanuni, ule msemo wetu wa mitaani kwamba football ni mchezo wa nini? Wa makosa. Vinginevyo kwa kikosi alichokuwa nacho Yanga. Vinginevyo kwa kikosi alichokuwa nacho Yanga. Vinginevyo Yanga anaweza akacheza back to back mechi 30 asifungwe.
Back to back
mechi 30
bila kufungwa.
Fabi, kaangalie vizuri. Naenda kwenye eneo la namba 3 la Yanga. Kaangalie ma fullback wanaocheza pale. Naenda kwenye eneo la namba 2 la mafullback wa Yanga. Kaangalie watu wanaocheza pale. Naenda golini. Nenda hapa kwenye center half. Leo tunakaribia nusu msimu tujamwona Dickson Job, lakini bado hujaona makosa kwa 100%. Maana yake kwenye kila eneo limefanyaje Yanga wameshiba. Nenda kwenye eneo la mbele la ushambuliaji. Kuna Ture, kuna Shalulile, kuna Mihambo. Wakati Mihambo inawezekana ndio inawezekana ni bora tofauti na ule mshambuliaji wa timu nyingine. Nini sasa?
Naona mkatia tamaa kiasi.
Nani nimemkatia tamaa nani?
Yule wa nani?
Wa timu gani?
Upande wa pili kule wa Ittihad, Al Ittihad.
Lakini angalia Yanga nao wameenda kumuongeza Selemani Mwalimu.
Maana yake kabisa ukifanya tathmini ya kikosi cha Yanga unaona kabisa kinaakisi kucheza mashindano makubwa kwenye bara la Afrika. Na huo ndio ukweli.
Malengo sio ligi kumbe.
Ligi. Sasa ligi, wachukuaji wa ligi si wapo? Wapo kina Mzize, wapo kina Mihambo. Lakini sasa unamleta Shalulile, maana yake unataka nini?
Kuna mmoja anasema Shalulile juzi kakosa nafasi nyingi sana bwana.
Hata Messi pia anakosa nafasi.
Sasa mbona kama
Hata Ronaldo pia anakosa nafasi.
Wanasema kwamba wanashauri mbona kama Dumbia tu bana.
Wewe ndio unasema hivyo?
Watu kaka, mimi nasema.
Yaani Dumbia na Shalulile hawawezi wakawa sawa kwenye age, kwenye historical wala kwenye performance ya mechi. Hawawezi wakawa sawa.
Nani bora nani si bora?
Bora anajulikana.
Umeulizwa wewe sasa.
Nimesema hivi, mwenye macho haambiwi tazama, bora anajulikana. Unajua usiache nikasema nikapeleka simanzi upande wa pili wakati wao wenyewe wanatafuta faraja.
Ah, sasa hivi wanatafuta faraja. Kwa hutaki kuwafariji wenzio.
Wenzangu tena.
Ah, sasa watani zako au umeelewa vipi?
Ayo watani zangu ni kweli. Au nataka kusemaje?
Kwamba unafunika huku unafunua huku.
Eti eh? Ila Fabi. Napenda sana mambo haya.
Au unasemaje?
Napenda sana mambo haya. Kwa hiyo Fabi, itafikia wakati kila mtu atabaki kwenye njia kuu.
Na wewe umechagua njia kuu tayari. Bila shaka hatutegemei msimu huu kubadilika.
Mimi sija kubadilika. Yaani mimi wakati nazungumzia Simba bora, walikuwa bora kweli. Wakati nilikuwa nazungumzia Simba wana improve, walikuwa wana improve kweli.
Haogopi labda Simba anaweza kushangaa mwezi wa ngapi hapa
Wakati mimi nilikuwa nazungumza kwamba Simba ina wachezaji quality, wachezaji kweli, na ndio maana leo unaona viongozi wa Yanga wanaenda kuchukua wachezaji Simba. Au nafikiri ni siasa ile?
Kachukuliwa mmoja.
Nani?
Selemani Mwalimu.
Kutoka wapi?
Simba Wydad.
Ambaye alikuwa anacheza wapi kwa Bailon?
Kwa mkopo Simba.
Si ndio? Lakini sio Selemani Mwalimu, ni wachezaji wangapi wametoka Simba kuja Yanga?
Shabalala.
Clatous Chota Chama sikatoka kule kaja huko. Na hao ndio walikuwa mimi nazungumzia kiwango chao, walikuwa wanastahili kucheza vilabu vikubwa kwenye bara la Afrika. Na klabu gani moja hapo ndio hiyo. Kwa hiyo Fabi, kama nilivyokuambia, Yanga imepitia partition tatu. Kuna nyakati kwa tunakwenda kuangalia uwanjani, tunajua fika kwamba leo timu yetu inafungwa. Na kuna nyakati kwa tunakwenda uwanjani, tunajua fika leo tunaenda kupata nini? Sare. Lakini sasa hivi hakuna mwana Yanga ambaye anakwenda uwanjani au mtu wa timu nyingine yoyote ambaye anakwenda kuiangalia Yanga afu anasema leo Yanga anafungwa. Hakuna.
Naamini mnashinda.
Na ili ushinde lazima uwe na kikosi bora. Na ili ushinde lazima uwe na kikosi kipana. Uwe na wachezaji wa kupambana.
Dosa, naomba nikuulize swali la uchokozi. Mmoja anasema ili uwe na kikosi bora lazima una hela. Umelipia kadi? Kama umelipia tuone, usicheke. Kama umelipia tuone.
Shida yako ndio hiyo tu Fabi. Fabi, mimi nimelipia kadi.
Nionyeshe message.
Ipo kwenye simu ndogo ambayo leo sijatembea nayo. Yes.
Tuone kadi hapa tumtumie Sekeli hakikishe.
Na sasa Fabi, hii kadi sio kitambulisho cha taifa kwamba kila sehemu tukao uwe nayo. Kadi yangu ni hazina.
Namba kadi si unajua lakini.
Kichwani sijaweka. Sasa Fabi unanipa mzigo ni kariri magoli ya Shalulile, ni kariri manani. Na pia kariri namba ya kadi.
Ah, Dosa.
Lakini muhimu kwa wanachama wote wa klabu ya Yanga. Hii ni muhimu sana. Ni muhimu. Na katika sehemu ambayo hutakiwi kuacha ni hii. Viongozi wameplay nafasi yao kwa 99%. Kila ina mchezaji ambaye anaweza akacheza national, anaweza akacheza Farabati, Wydad, Yanga wamemchukua. Yanga wamefanyaje? Wamemchukua. Mantiki ni nini?
Mantiki viongozi wamepambana kuhakikisha wanaridhisha wanachama wao na mashabiki wao. Lakini ni vipi naye shabiki atawaridhisha viongozi wake? Ni vipi mwanachama naye ataridhisha viongozi wake? Hakuna njia ya mkato. Kama wewe ni shabiki, kakate mzigo. Kama wewe ni mwanachama, karinyu mzigo. Tupo kwenye mwaka mpya huu wa wanachama, umeanza juzi Julai mosi. Lakini mahudhurio ni madogo ya watu waliolipa kadi za wanachama.
Hamjalipa wengi na
Ndio maana nikasema hivi, kama kuna kitu ambacho mashabiki na wanachama wa Yanga wanahitajika kuwalipa fadhila viongozi wa Yanga ni kukata kadi za wanachama, ni kulipia kadi zao, kwenda uwanjani kwa wingi, kujitokeza kwenye utambulisho wa wachezaji kwa wingi haitoshi. Ile ni hamasa ya muda mfupi, ile ni sapota ya muda mfupi. Lakini ili mwanachama wa Yanga uhakikishe timu yako inafanya vizuri, uhakikishe timu yako inakuwa na furaha, wewe kuilipia kadi. Wewe shabiki kujisajili. Na mimi nashukuru kwenye idara ya watu wa wanachama kuna vijana. Vijana wanafanya kazi vizuri sana. Yupo pale ndugu yangu mwalimu Yanga, mtu makini kabisa. Lakini pia yupo pale rafiki yangu Sekeli. Ni watu ambao wanasema ulipo tupo. Wanakupa kadi kwa muda. Sasa ajabu, unakuta mtu ambaye anapambana kuhakikisha kila mechi ya Yanga hakosi. Ajabu kwamba mtu anatoka mkoani, mfano Nyasa huko Geita, anakuja mpaka Dar es Salaam kwa ajili ya uzinduzi wa jezi, kwa ajili tu kuja kwenye X Factor, lakini huyu huyu ukimuuliza kuhusu kadi anakuambia sina kadi. So sad Fabi. Na mimi hapa ndo napoonekana mimi ni mbaya. Fabi, hakuna raha kama raha za kudumu. Hakuna raha kama raha ya kudumu. Yaani asubuhi si umeamka na furaha. Hakuna kitu kizuri kama mpaka jioni unaenda kulala furaha yako unayo.
Nakuelewa Dosa.
Lazima, yani lazima. Kama sisi tulifanya makosa, hawa wengine wasifanye makosa. Leo ligi imeanza. Tutafika dirisha dogo, tunaweza tukapata mistake ya wachezaji, tukataka kuwabadilisha. Lazima tuwe na mzigo.
Ongea na wananchi kwa sekunde kadhaa.
Hakuna mtu ambaye wananchi wanamuelewa kama mimi.
Hakuna?
Hakuna mtu anaeleweka na wananchi kama mimi.
Mmoja anasema unapenda sifa.
Mimi napenda sifa. Asi watu wa Tanga maneno mengi. Tanga katoka wale Iskaria.
Yaani wanakuelewa wewe sana.
Tanga katoka wale Iskaria kaleta video supporter.
Ah, ndio maana unamsifia.
Sikumsifia Fabi. Wewe huja enjoy? Duchu kainua nge namna hii. Mwamuzi kamwambia njoo.
Unataka nifurahie ya Duchu hiyo?
Asizungumzia Duchu, anazungumzia video supporter. Football video supporter.
Mimi nifurahi ya polisi walipopewa goli.
Hansi Mabena nilimpigia simu nikamwambia ndugu yangu, katika jambo ambalo ulinikosea ni kushindwa kuitoa penalty kabla ya kuitwa kule kwenye VAR. Nilimwambia.
Lakini na yeye binadamu.
Macho. Kitu cha kwanza ambacho alihitajika kusimama nacho Hansi Mabena ni taaluma yake ya urefarii.
Kwa unaamini alikuwa amepanga kwa nyonga nani?
Sisemi kwamba alikuwa amepanga, lakini nazungumzia wale wengine ni wasaidizi wake.
Walimwambia
yeye kama refari ambaye amepewa dhamana ya kusimamia mchezo alitakiwa afanye, asimame aonyeshe ukubwa wake.
Yeye kwani aliwaambia?
Kwa sababu pale Hansi Mabena alipaswa kutoa penalty. Kama ingetokea Azam angelalamika, tungekwenda kwenye VAR. Lakini je, Azam pale alilalamika? Sababu wao wenyewe si waliamini kwamba palikuwa na makosa pale. Ndio hivyo. Kwa sisi watu wa Tanga na watu wa Nongwa, watu wa maneno.
Mechi ijayo upo na Coastal Union.
Wa nyumbani hao.
Sikia semaji anavyotamba.
Semaji wa Coast au? Anasemaje? Sikumsikia.
Anasema bana, sisi tunakufukia kwa Yanga Afrika.
Ndugu yangu kabisa, Hussein Diego, ndugu yangu.
Anasema sisi bana tunataka Yanga Afrika tuwafukie kwao.
Kwanza nimpongeshe kwa tamasha kubwa alilofanya mkoa wa Tanga. Na mimi nimwambie kuna maswali mingi sana sisi ambao tuko nje ya mkoa wa Tanga tunajiuliza. Kwa nini kwenye matamasha watu wa Tanga wanajaa uwanjani lakini kwenye mechi watu hawajai uwanjani? Yeye kama afisa habari wa club anapaswa kuhakikisha anafanya kila tija kuwashawishi wakazi wa Tanga, kuhakikisha anawashawishi mashabiki wa Coast na wa timu nyingine, kwa sababu sisi Coast African Sports na timu nyingine ni ndugu. Hatujafikia huku kwa utani wa jadi huku. Amefanya tamasha zuri, lakini ahakikishe tunapokwenda kwenye mechi zinazohitajika kufanyika Tanga mashabiki waje. Asili ya Tanga umeiona juzi alioingia nayo.
Nimeona.
Sio msemaji wa timu yangu kaenda kuchukua wa Filipino.
Sasa
Diego kaingia na pepewa namna hii. Yale ndio mambo ya Tanga sasa.
Sasa si Dar es Salaam, Dar es Salaam kakaangu. Utaka aingie na nini?
Sasa Dar es Salaam tuna ngoma za Kizaramu.
Sasa Ile klabu ya watu.
Za Kindengereko. Si ya klabu ya Dar es Salaam.
Watu wenyewe Tanzania. Wananchi. Humo kuna Waha. Kuna Wandengereko.
Nimekuelewa.
Umeelewa nini?
Nimekuelewa kwamba kuna Waha. Yaani kuna aina kila ina makabila.
Babangu mimi shabiki wa Yanga.
Alafu ni Muha. Au Waha. Hivi Muha na Waha tofauti nini?
Muha ni mmoja, Waha ni wingi.
Okay. Lakini nimependa sana Diego the way alivyotushawishi wana Tanga. Namna alivyopamba uwanja lakini pia alivyotambulisha nimependa sana. Kwa hiyo mechi inayofuata ni Yanga na Coastal.
Coastal.
Wapi hiyo?
KMC tena.
Kwani Uhuru tumehama?
Yaani ina maana taarifa za klabu yako hujui.
Fabi. Uhuru tumekimbia.
Mbona kama anasema tumewachia.
Tumemwachia mnyama.
Tumemwachia bana.
Sema Yanga wajanja sana. Yaani Yanga kabla ya siku wa mwananchi walienda kukagua uwanja. Wakajiridhisha kwamba uwanja huu kuna namna, wakafanya mambo yao, wakakwambia baada ya tamasha wakasema sisi hatuchezi tena uwanja. Kumbe mkakati washamaliza. Sasa kuna mtu ngoja aje kucheza pale uone. Suluhu ataitafuta kwa tochi.
Anacheza pale na JKT.
Pale. Huyo mtu. Mechi yake ya nyumbani na JKT.
Acheza JKT. So, mtu huyo si mpinzani wako? Akitoka na Singida anakuja pale anacheza na JKT.
Na mimi nakwambia Fabi, save hii. Ipo siku mashabiki na wanachama wa Simba watakuja na wao kuomba uwanja wa Uhuru waame. Kosa lilofanya.
Rudia.
Ipo siku mashabiki na wanachama wa Simba watakuja kusema hadharani kwamba uwanja wa Uhuru hatutaki kuutumia.
Ipo siku unasema?
Mashabiki na wanachama wa Simba watatangaza hadharani hawataki kutumia uwanja wa Uhuru. Kosa lilofanya wao ndio walikuwa wa kwanza kutangaza kwamba ule uwanja ni wa kwao. Lakini sasa cha ajabu wao ndio walikuwa watu wa kwanza kumpa Yanga kwenda kukagua uwanja.
Sasa ule si kawaida ni wa serikali, kwa maana yake funguo hakabidhiwi Simba.
Sisi hatuzungumzii mtu anayemiliki.
Yani
tunazungumzia mtu ambaye ali apply kwamba
kwa walipaswa wakatembele wao kwanza kabla ya Yanga.
Sasa hilo ndio kosa walilofanya. Sasa baada ya mechi tatu mechi mbili kucheza pale Uhuru, watakuja hadhara kwamba si uwanja hatufanyi.
Sasa mbona kama unaongea mazito?
Sijui umenielewa?
Kwani nyinyi mliona nini?
Sijui umenielewa vizuri.
Kwani nyinyi mliona nini?
Sisi tuliona nini?
Na mmeka nini kwanza? Mbona kama
Hilo ndio swali la kuuliza, sisi tumefanya nini? Fabian Ngoswe mwachie Ngoswe, nikushukuru.
Kabisa.
Ya Ngoswe mwachie Ngoswe.
Bana Dosa, nilikutafuta bana KMC pale sikukuona ndugu yangu. Au ulikuwa Ruangwa?
Sikuwa Ruangwa wala sikuwa KMC, nina mzazi. Na moja kitu ambacho kimeniumiza kiasi kikubwa ni kukosa KMC. Kimeniumiza sana.
Mambo yakuweka sawa.
Kwa sababu wananchi wote ambao ni wananchi walikuwa pale KMC. Nafikiri umenielewa nikisema hivyo. Wananchi wote ambao ni wananchi walikuwa pale KMC.
Umeelewa hapo nilivyosema?
Sikukutafuta sikuwepo.
Na ndio maana mimi nikakosekana kwa sababu nina changamoto ya mzazi. Lakini Fabi, mimi niseme kama kuna namna tunapaswa kusema kabla mtu kuondoka ni wakati huu.
Kama kuna namna
ya kusema kabla mtu kuondoka ni wakati huu. Kwa sababu mimi naamini ipo siku wale ataondoka pale Yanga. Mimi naamini hilo. Kama waliondoka waliotangulia, ipo siku naye ataondoka pale. Lakini kuna cha kujifunza mapema. Babu, sio rahisi. Mechi hakuna. Unawalika watu waje kushuhudia mchezaji anatambulishwa. Unawekea kiingilio. Watu wanajaa, nje wamejaa. Ha? Kwa nini tusiseme? Kwa sababu Ali inawezekana alichokisoma kule kwenye klabu ya Real Madrid ndicho amekileta kwenye klabu ya Yanga. Mwaka 2009 na 10 Cristiano Ronaldo anatoka United kwenda Santiago Bernabeu. Yeye ndio kwa binadamu wa kwanza kujaza uwanja Santiago Bernabeu na watu kuwa nje. Uwanja unachukua watu 90,000, watu 70,000 wako nje. Wanasubiri utambulisho wa Cristiano Ronaldo. Na hiki ndicho alichokifanya Ali kwenye utambulisho wa Stephane Aziz. Ndio maana nikasema kama kuna jambo takiwa tuseme kabla muda hujafika ni hili. Lakini kaangalia kitu kingine alichokifanya Yanga, Ali kupitia Yanga. Amewaingizia Yanga pesa ambao Yanga wenyewe hawakuwa na mahesabu nayo, milioni 250. Anatangaza pale tumepata milioni 250, nikakalkulate kwa kugawanya 2000 gawanya kwa watu 15,700 wameingia kwenye uwanja ule KMC.
Bado wadhamini.
Bado wadhamini. Alafu sasa cha ajabu kuna watu wanamtengezea zengo yale, wanakuambia Ali atakiwa aondoke.
Anatakiwa nini tena?
Hapo. Wapo watu wanamtengezea zengo wakwambia sisi hatuna imani na Ali. Sasa unataka afanye nini? Unataka aweje? Lakini mtu ukimwambia hivyo anakuambia wewe sijui umeingia kwenye mfumo. Hamna. Mimi nazungumzia kitu ambacho sijawahi kukiona. Yanga tumetambulisha wachezaji kwenye miaka ambayo tumechukua ubingwa mara 4 mfululizo. Tumefanya kama vile? Tumefanya?
Hamna klabu ishawahi kufanya Tanzania.
Wala kuna afisa habari gani ambaye angalau alitushawishi kufanya kama vile?
Hayupo.
Hakuna. Kwa ndio maana nikasema kama kuna mambo takiwa tuyaseme kabla mtu kuondoka ni haya. Mimi najua kwamba kuna nyakati Ali anazingua kwa sababu ya madhaifu ya watu wa kibinadamu, lakini kwenye ajenda ambazo anaipushi klabu yeye amefanikiwa.
Unampa maua.
Mimi simpi maua, mimi nazungumza tu uhalisia. Mimi sio chawa bwana. Mimi nazungumza kitu ambacho kiko hivi.
Kimenyoka.
Mimi sio chawa Fabi. Nazungumza kitu ambacho nimekiona afu ambacho sijawahi kukiona na kimefanyika. Nitajie. Tulikuwa pale na afisa habari kina Jerimuro, walikuwepo kina Nugaz pale, kina ndugu yangu Bumbuli wa nyumbani huyu, walikuwepo kina Haji ambao mimi nimewashuhudia kwa macho nikiwa na akili. Nani kafanya?
Hamna.
Sasa kuna haja ya kumpongeza, kuna haja?
Ipo.
Kuna haja ya kumwamini, hakuna haja?
Ipo.
Fabi, waambie wana Yanga kama kuna kitu wanapaswa kujivunia basi ni uwepo wa Ally Kamwe kwenye klabu yao.
Yao yenu.
Wananchi nimesema. Mimi ni mzungumzaji hapa.
Yaani unaambia
Yaani mimi ni mzungumzaji.
Piga ile tunajivunia. Yes, tunajivunia uwepo wa Ali kwenye timu yetu.
Niseme tunajivunia uwepo wa Ali.
Ni ngumu.
Hapana, nishasema sana.
Pia tunajivunia.
Kwani wewe Fabi unataka kuniondoa mimi Yanga? Sawa niondoe, lakini Ali mwenyewe anajua.
Anajua nini?
Anajua moja, kuna kichwa kimoja sometime yes sometime no, lakini ni cha nyumbani.
Haya, kwa mnajivunia.
Mimi binafsi najivunia. Na mimi nikwambie, mimi napiga story na maafisa habari wengi. Ali ni mshikaji.
Mwanao.
Ni mshikaji.
Familia.
Ni mshikaji.
Sasa kama zangu nazikataa familia.
Ni mshikaji.
Familia na ushikaji.
Yaani mnaweza mkawa familia alafu msielewane.
Yaani vile mnaelewana.
Ni mshikaji.
Basi hongera.
Asante sana.
Tutamsalimia.
Asante sana.